Habari zenu ndugu wapendwa, kwa jina kama kawaida naitwa Mohamed Gawaza. Leo hii nataka nielezee labda vitu vichache ambavyo vinamsaidia mwanafunzi wa level yoyote ya elimu ili aweze kufanikiwa vizuri. Kuna vitu vingi, lakini nimechagua hivi vichache, nadhani vinabeba majukumu ya vitu vingi vile vingine vyote vilivyobakia. Mwanafunzi endapo atavifanya hivi vitu, yani atakuwa na uwezo wa kujitahidi katika masomo yake na akafanikiwa kama wanavyofanikiwa wanafunzi wengine. Endapo atapuuzia au atavidharau kwamba ataona mbona vitu kila siku na vitu navitumia lakini sifanikiwi, labda tu kuna njia fulani katika hizi njia nitakazozieleza ameziacha, jinsi amemiss. Kuna kitu cha kwanza ambacho kinaitwa juhudi binafsi. Mwanafunzi anatakiwa awe na juhudi binafsi katika masomo yake, yaani aangalie kitu gani anachohitajika kukifanya. Kama kukomaa, akomae kweli. Kama kusoma kwa juhudi, inabidi asome kweli. Mwisho wa siku anawezekana amefanikiwa. Vipo vingi. Kama kuna jamaa mmoja ambaye tusoma naye kule, alikuwa yeye anatumia muda mwingi sana katika concentrate katika masomo, lakini akawa hafanikiwi. Akawa anajiuliza kwa nini sifanikiwi kila siku hivi na hivi. Kwa alichoamua kufanya sasa, akabadilisha staili ya usomaji. Kwanza alikuwa akisoma mchana, akambadilisha, kwa nini ngoja nianze kusoma usiku? Akawa anasoma usiku, bado matokeo kama mabaya. Akaona kwa nini kila siku nasoma afu bado sifanikiwi? Akaamua ngoja ni concentrate, niongeze muda wa kusoma. Alikuwa akitumia masomo masaa 4 kwa siku, akawa anatumia saa masaa 6 mpaka masaa 8. Mabadiliko kidogo kidogo yakaanza. Kumbe ubongo wake ulikuwa una update taarifa kwa muda mrefu kuliko kawaida yake, kwa kawaida ya wenzake. Kuna tofautiana hapa ya watu, tofauti ya watu kwamba mwingine huwa anachukua vitu kwa rahisi, labda masaa 2, masaa 4 anakuwa ameshaelewa. Kuna mwingine anachukua mpaka masaa 12 mpaka masaa 8. Kwa hiyo mtu alikuwa anatumia masaa 8 ndio kidogo anaanza kuelewa, na hata matokeo yake kaanza kubadilika, jinsi gani akawa anafanya vizuri. Kwa hiyo ni juhudi binafsi, wewe mwenyewe unatakiwa ufanye juhudi uwezekano katika lengo hili ili uweze kufanikiwa. Kundi la pili, kuacha makundi mabaya pindi unapokuwa katika kituo cha kutafuta elimu. Wanafunzi wa chuo, wanafunzi wa O level, I level, wote wanatakiwa waache makundi mabaya. Utakuta wengi sana wanajihusisha na makundi ambayo yani hayana faida. Utakuta makundi ambayo yanawapelekea labda muda mwingi kutumia katika starehe na kuacha kusoma. Muda mwingi anatumia katika mambo ya ambayo hayana umuhimu, kama vile wanafunzi wa chuo katika playing games, huwa wanatumia katika kucheza sana games. Wanatumia muda mwingi labda kwenda kusurvey huko, kwenda starehe mbalimbali, unaona. Kwa hiyo mambo kama haya yanasaidia, yanasababisha huyu mtu akakosa kile ambacho anakitaka, unaona. Yaani elimu yake ikawa ina miss kiasi fulani hivi, anajihusisha na makundi ambayo hataki kusoma, hataki kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo lazima na wewe uingie katika huo mtenge. Anasema mtu mmoja, samaki mmoja akioza, basi wote wanakuwa wameoza. Hata kama ulikuwa na uwezo fulani umewazidi wenzako, lakini utakapojiingiza katika lile kundi, pia na uwezo wako unaanza kupungua, unashuka unashuka, mwisho wa siku unakuwa hata katika wale ambao ulijiingiza nao sawa sawa level yao ya elimu. Pia kitu cha tatu niseme, uliza kwa jambo ambalo haulijui. Yaani unakiona kwamba ili jambo mimi kwangu silifahamu, wewe mwenyewe unabidi uanze kufanyia harakati, unalitafutia majibu, njia zipi zitaweza kutatua hilo jambo. Unatafuta majibu, yani usichoke, tafuta majibu kila siku, tafuta majibu mpaka utaweza kupata. Nakumbuka rafiki yangu tuliosoma naye alikuwa siku ambayo anasoma kitu afu hajakielewa, siku hiyo kulala kwa halali, yani kwa lala, anahangaika mpaka akijua kile kitu ndio utakuta anakuja kulala. Yaani imani yake ilikuwa mtume akilala bila kujua kile kitu, yani vitu vingi sana vitampita, si nini nini. Kwa hiyo akawa anakomaa, kwa nini hiki, kwa nini hiki, anauliza huyu, anauliza huyu, mpaka kisha amekijua nusu au amekijua kitu chote, ndio hapo anapata kidogo usingizi, utakuta analala kwa la, unaona. Kwa hiyo ni juhudi binafsi, anauliza kwa jambo ambalo halijui. Kitu kingine niseme, kuto kukata tamaa. Mtu anaona kila mtihani amefeli, kila mtihani amefeli. Kwa mwisho wa siku anasema mimi basi tena, mimi siwezi tena, moja kwa moja sitaweza. Kumbe anaweza, lakini amekata tamaa kwamba kwa njia zipi azitumie. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu huyu anazidi kufeli, anazidi kufeli mpaka anapotea kabisa katika mambo ya elimu. Kwa hiyo hapa niwasisitize, mtu asikate tamaa, aseme kwa nini mimi siwezi? Mbona fulani anaweza? Ukiangalia wote ni binadamu, wote tumeumbwa na udongo, wote sababu tumezaliwa, wote wanaume au wote wanawake, kwa nini yeye hawezi mimi nisiweze? Usikate tamaa kirahisi rahisi. Pia unatakiwa ujiamini, yeye kaweza na mimi najiamini, lazima niweze hicho kitu. Kwa hiyo unakomaa, unakomaa mpaka kile kitu unaweza kuja unakiweza. Kwa hiyo usikate tamaa kiwepesi, hata kama mtihani, kila mtihani unapata sifuri sifuri, fanya mabadiliko, kaza msuli, utatoka tu. Pia Kuwa na wivu wa maendeleo. Unapomwona mwenzako anafaulu, kwa nini wewe usijiulize anatumia njia zipi anafaulu? Anafanyaje fanyaje hadi anafaulu? Anasomaje somaje hadi anafaulu? Unaona? Sio wewe yule atakuwa anatumia nondo yule. Yule genius yule amezaliwa nazo akili. Haya maneno ndio yalisababisha watu wakawa wana perform vibaya, kila siku wanafanya mambo ambayo hayaeleweki. Kwa nini? Hana wivu wa maendeleo. Mwenzake anapata 100, yeye anapata 30, anapata 0. Na watu kawaida, yule bwana yule genius yuko wao wote wanajulikana ni genius. Hii kauli hamna aliyezaliwa genius, hapa ni juhudi binafsi. Kila mtu anazaliwa yeye mwenyewe hapa duniani, anakuja kufight, atafikia level fulani anayoitaka. Kwa hiyo uwe na wivu kwamba unapomwona mwenzako amepata 100 na wewe 100, kwa nini kapata 100? Kapata pateje? Fanya juhudi, fanya juhudi mpaka mwisho wa siku unaweza ukawa kama yeye. Pia fanya mabadiliko, hasa umeshakosea mengi. Hapa mtu mmoja anasema always changes start with you. Siku zote mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe. Yaani wewe ndio mtu mkubwa wa kufanya mabadiliko ya maisha yako. Unapoona wewe level fulani huitaki, level nyingine unaitaka, basi fanya mabadiliko. Unapotoka katika level moja kwenda level nyingine, haya ni mambo mabadiliko. Fanya mabadiliko. Kwa nini unakuwa unapata 0? Fanya mabadiliko. Tumia njia za juhudi, njia za kutafuta elimu nzuri. Acha makundi mabaya, uliza kwa jambo ambalo haulijui, usikate tamaa kiwepesi, uwe na wivu wa kimaendeleo. Haya ndio mabadiliko yenyewe. Utakapowafanya haya, nathibitisha kwamba level yako au kiwango chako cha ufaulu kitazidi tu, kitamfikia yule ambaye alikuwa akiwakuongoza au alikuwa anaongoza darasani. Ukifanya yote haya mambo sita, kuwa na juhudi darasani, kuwa na juhudi katika mambo yako binafsi, kuacha makundi mabaya, mambo ya starehe, kuto kusoma sana au kuto kuuliza uliza, au ukifanya kitu kama hivi au kuacha nini, kutokata tamaa, kutokuwa na wivu wa maendeleo, kufanya mabadiliko. Mambo haya yote ukiyafanya, basi mimi naamini wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa katika mambo yao. Kwa mtu ambaye atakuwa na kweli yoyote, anipigie katika namba yangu ya simu 0684 8631 38, 0684 386 31 38. Vile vile tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Gawaza TV. Ukitembelea tu YouTube andika Gawaza TV utapata video nyingi za maendeleo kama mambo haya. Utajifunza mambo mengi mbalimbali kuhusiana na elimu, katika biashara, katika kompyuta na kadhalika. Niwatakie siku njema wasikilizaji.